Ya kina dada ya taifa. Kwingineko, shinikizo la kuwang'atua mamlakani baadhi ya magavana linaendelea kushika kasi nchini, huku wa hivi punde akiwa ni gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo anayekabiliwa na makosa ya matumizi mabaya ya afisi pamoja na ukiukaji wa sheria za serikali za kaunti mwaka 2012. Tayari hoja kumng'oa mamlakani imewasilishwa bungeni. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza naye pia anakabiliwa na tishio lingine la kumwondoa uongozini. Mwanahabari Clement Masombo anaarifu zaidi.
Mapema Jumanne kulishuhudiwa kizaazaa katika majengo ya bunge la kaunti ya Nyamira baada ya wawakilishi wa wadi kufika wakitaka kuwasilisha bungeni hoja kumng'atua mamlakani gavana wa kaunti hiyo Amos Nyaribo. Kati ya wawakilishi wa wadi 34, 24 walikuwa wameidhinisha kuwasilishwa kwa hoja hiyo. Baadhi ya makosa yanayotajwa wawakilishi wa wadi hao ni pamoja na matumizi mabaya ya ofisi na ukiukaji wa katiba. Wanadai kwamba gavana Nyaribo amekuwa akikiuka sheria za kuajiri wafanyikazi wa kaunti ya Nyamira na kutotii maagizo kutoka mahakamani.
As the Constitution demands, we've done our bit as MCAs. We've tabled the motion before the County Assembly, and now the document that details all the grounds for the impeachment is a public document now.
Hoja ya kumng'atua mamlakani gavana iliwasilishwa na mwakilishi wa wadi ya Esise Josiah Mang'era Jumanne dhuhuri kwenye kikao kilichohudhuriwa na wabunge 23 kati ya jumla ya wabunge 34.
We've done our mandate according to Article 181 of the Kenyan Constitution 2010, which sets out the grounds for removal of a governor from office, which includes violation of the Constitution, abuse of office, or misconduct.
Mapema kulikuwa na kizaazaa baada ya watu wasiojulikana kufika kwenye majengo ya bunge na kumwaga mawe pamoja na kinyesi nje ya lango kuu la kuingia bungeni.
It's only in Nyamira where there are no functional street lights at all, at all, at all. It's only in Nyamira where an ECD teacher is paid 25 million, 25 million as a month as a special salary.
Kwingineko kuna jaribio lingine la kuzima nyota ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Gavana Mwangaza anakabiliwa na tishio la wawakilishi wa wadi kuwasilisha hoja ya kumng'atua mamlakani miezi 9 baada ya kuponea kwenye bunge la Seneti. Wawakilishi wa wadi wa Meru wanasema kwamba gavana Mwangaza amefeli kuzingatia maafikiano yao ya awali. Mwezi Disemba mwaka 2022, kamati ya Seneti ikiongozwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale ilimwokoa gavana Mwangaza baada ya bunge la Meru kupitisha hoja kumng'atua mamlakani.
I've been given instructions by our SG, who is Honorable Kanini Kega, that as Jubilee, forthwith, I'm going forward, with Jubilee withdraws its support to one Honorable Kawira Mwangaza.
MCA wote wameweka na hata wapiga kura wenyewe wangeweka. Na wacha niseme tutasupport hiyo motion mpaka Meru rudi pahali ilikuwa wakati wa Mheshimiwa Kiraitu Murungi na Peter Munya, wakati tulikuwa tunaona maendeleo.
Kabla Disemba tutakuwa na gavana mwingine mpya, kwa sababu hii ni kitu tulianza kitambo na tulianzia hapa hapa. Kwa hivyo hatuna vita na wewe gavana, kwa heri ya kuonana. Tulikuambia urekebishi na waheshimu wa Meru, ukashindwa.
Clement Masombo, KTN News.
Kwingineko, mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo